Vigogo wafuatao leo Jumatatu Januari 13, 2025 wanatarajia kupishana katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Miongoni mwa vigogo hao ni wanasiasa mkongwe Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 ambaye anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X, zamani Twitter. Dr. Slaa alifikishwa mahakamani hapo Ijumaa ya Januari 10, 2025 na kusomewa kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 na jopo la mawakili watatu wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Clemence Kato akishirikiana na Tumaini Mafuru na Abdul Bundala. Dr. Slaa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha Sheria ya Makosa ya Mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Mshtakiwa huyo alisomewa shtaka lake mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki. Wakili Kato alidai kuwa mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Januari 9, 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, kesi hiyo leo Jumatatu inakuja kwa ajili ya kujadiliana dhamana baada ya serikali kuzuia dhamana yake kwa kuwasilisha maombi na kiapo cha kuzuia dhamana. Kesi nyingine itakayotajwa leo ni ya Mkurugenzi Mkuu wa Kampuni ya Jatu PLC Peter Gasaya mwenye umri wa miaka 33 anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka mawili likiwemo la kujipatia kiasi cha shilingi bilioni 5.1 kwa njia ya udanganyifu. Gasaya anadaiwa kujipatia fedha hizo kutoka katika Saccos ya Jatu kwa madai kuwa fedha hizo atazipanda kwenye kilimo cha mazao ili kuzalisha faida zaidi, wakati akijua kuwa ni uongo. Kwa mara ya kwanza Gasaya alifikishwa mahakamani hapo Desemba 29, 2022 na kusomewa kesi ya uhujumu uchumi. Hata hivyo, tangu siku hiyo hadi leo upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na mshtakiwa yupo rumande, hana dhamana kutokana na shtaka la kutakatisha fedha linalomkabili halina dhamana kwa mujibu wa sheria. Katika kesi ya msingi, Gasaya anadaiwa kati ya Januari mosi 2020 hadi Disemba 31, 2021 katika jiji la Dar es Salaam akiwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo kwa njia ya udanganyifu alijipatia kiasi cha shilingi bilioni 5.13 kutoka Saccos ya Jatu. Pia anadaiwa kutakatisha fedha kiasi hicho cha fedha na kwamba kesi hiyo inasikilizwa mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Godfrey Mhini. Wakati huo huo, kesi ya kuua bila kukusudia inayowakabili wamiliki watatu wa jengo lililoporomoka mtaa wa Mchikichi na Kongo eneo la Kariakoo itatajwa mahakamani hapo. Wamiliki hao ambao wote ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa Kariakoo na Ashur Awaza Ashur mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Ilala mkoani humo. Mdete na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia katika kesi ya mauaji namba 33633 ya mwaka 2024. Kesi hiyo inasikilizwa na Hakimu Mkazi Mwandamizi Godfrey Mhini na washtakiwa wote wapo nje kwa dhamana na upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Novemba 24, 2024 na kusomewa kesi hiyo. Katika hatua nyingine, kesi ya kusafirisha kilo 332 za heroin na methamphetamine inawakabili mvuvi wa samaki Ali Ali mwenye umri wa miaka 28 maarufu kama Kabaisa na wenzake wanane itatajwa mahakamani hapo. Mbali na Ali, washtakiwa wengine ni Bilali Hafidhi mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni mfanyabiashara, Mohamed Hamisi mwenye umri wa miaka 47, mvuvi wa samaki na Idrisa Mbona mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni muuza magari. Wengine ni Rashidi Rashidi mwenye umri wa miaka 24 ambaye maarufu kama Beach Boy na mkazi wa Ubungo Maji, Shabega Shabega mwenye umri wa miaka 24, mbeba mizigo na mkazi wa Saadani Kasulu. Pia yupo Dunia Mkambila mwenye umri wa miaka 52 ambaye ni mlinzi na mkazi wa Madale Kisauke, mfanyabiashara Musa Hussein mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mwambani na Hamisi Omari mwenye umri wa miaka 25. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Aprili 22, 2024 na kusomewa kesi ya uhujumu uchumi. Washtakiwa wapo rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kukosa dhamana kwa mujibu wa sheria na pia upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Kesi ya tano inayotajwa mahakamani hapo ni ya kugushi kitambulisho cha taifa yaani NIDA na kitambulisho cha mpiga kura inayomkabili raia wa Burundi Kabura Kosan mwenye umri wa miaka 65. Kabura anakabiliwa na jumla ya mashtaka sita yakiwemo kutakatisha fedha kiasi cha shilingi milioni 8 zilizotokana na kununua eneo lenye ukubwa wa ekari 100 lililopo kijiji cha Kibesa, wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani.
Mshtakiwa anakabiliwa na kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 24289 ya mwaka 2024 na ipo katika hatua ya kutajwa na upelelezi wake bado haujakamilika. Kesi hiyo inasikilizwa na Hakimu Mkazi Mkuu Gantwa Mwankunga na mshtakiwa yupo rumande kutokana na shtaka la kutakatisha fedha linalomkabili ambalo halina dhamana. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayohusiana na kesi hizo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.